Dada.
Poa, ni aje?
Bwana, umependeza sana.
Thank you, Thomas.
Inaitwaje hii style of leo?
Nipishe njia, nipishe njia.
Nipishe njia.
Yes.
Kwa nini nipishe njia? Yaani unamaanisha kitu gani?
Umeona hizi nini? Kwa hiyo it's always selling like yo, I'm here, nipishe njia no sauce.
Okay. Hii ni mdudu gani umevaa hapa?
Huyu ni mdudu jongo.
Jongo.
Yeah, jongo lakini nimemtransform in this way.
Na huku nyuma unaona kama kuna kama kipepeo. Kwa hiyo ni jongo pamoja na kipepeo.
Yes, jongo pamoja na kipepeo.
Kwa nini uchanganye wadudu wawili? Ina maana gani?
Kwa sababu ni my favorite wadudu.
Au ni wakwako ambao unawapenda wewe? Okay, na last time kwenye show ya uzinduzi wa Dumu ulionekana umevaa kitu kama majani. Kwa nini kwenye kila show unakuja na mitindo kama hiyo?
Kwa sababu ni fashion designer.
Fashion design.
Yeah.
Na design zako zote hujaiona unakuja na fashion kama hizi.
Nafanyaga kwa sababu mimi mwenyewe nafanya navaa nguo nilizojisikia kuvaa. Wateja wanavaa nguo walizojisikia kuvaa, kama ni suti, kama ni nini, kama ni kila kitu, umeelewa? Kwa hiyo mimi nimejisikia kuvaa nipisha njia, mtu mwingine ajisikia kuvaa suti, na mtu mwingine afanya kujisikia kuvaa kila kitu hivyo.
Kuna wateja wengine wanakufuata wanataka wa designie nguo kama hizi.
Si wananifuata waigizaji movie, kama kuna last time nimefanya kuna mwigizaji movie wa Marekani amenicheki, anataka nguo labda ile ya majani and all stuff, so just like that.
Hizi unashona wewe mwenyewe.
Yes, nafanya mimi mwenyewe na kampuni yangu inafanya hivi vitu.
Okay.
Thank you.
Na lengo lako la kufanya hivi ni kufika wapi sasa?
Sio ni kutaka tu kuonyesha ubunifu na kuonyesha kwamba I can do more and I'm more creative, like naweza nikafanya vitu vikubwa zaidi zaidi ya hichi. Yeah.
Okay, kwa hiyo tutegemee nini labda baadaye?
Tegemea kuona vitu zaidi ya hichi.
Zaidi ya hizi.
Yes,
Labda masimba umevaa, matembo.
naweza nikatembea ndani ya simba kichwa tu kanaonekana.
Haikupi utata wote katika shughuli kama hizi, kwa sababu last time kwenye show ya Duma tulisikia watu wale wa mlangoni walikuzuia kuingia kutokana na mavazi ambayo kwa umeyavaa. Haikupi usumbufu katika ile?
Umeshasema ulisikia bro, lakini haujaniuliza.
Ndo nakuuliza sasa.
Yes, by then walipata tabu, walitaka tu kuprove kwamba kuna kitu gani and all stuffs.
Yeah.
Umeelewa? Lakini kwa ukweli ni kwamba niliwaelezea kwamba mimi ni fashion designer, nafanya hichi nafanya hichi, then kaingia.
Nani ambaye uko naye au nani anakuinspire kufanya hivyo?
Tanzania au duniani?
Hapa hata katika shughuli zako uko na nani hasa?
Na inspired mwenyewe, nafanya mwenyewe.
Na kwa hamna ugumu wote unaopitia sasa.
Hakuna, unajua no, siwezi nikasema hakuna. Katika kile kitu unachokifanya lazima ugumu upitie ili uwe imara na ufike mbele. Kuna ugumu mwingi sana, kama last time ugumu naweza nikasema kwa sababu kwanza kuvaa hizi mkononi
Hapa high heels hizi umevaa. Hapo umeshikilia ndio umevaa.
nimezishikilia yeah, ndio nimevaa kwa sababu ni some of stress, umeelewa? Ni stress kama hizo zungumzia ugumu, umeelewa? And just because my stuffs ambazo content zangu tatu nilizoziagiza kutoka nje ya nchi zimezama baharini, so
Yaani vitu ambavyo umeagiza kutoka nje vimezama baharini.
material yamezama baharini.
Kwa sababu gani?
Sijui ni kwa sababu gani, lakini ndio maana nasema ni ugumu unaopitia, ni kwa sababu unaona kuna ile nguo majani watu walipenda na nini, kwa hiyo nikawa sponsored na Wachina, wakawa wamenitumia baadhi ya majani ambayo yako artificial nitengeneze nguo, umeona?
Yeah.
Kwa hiyo sasa amezama baharini, siwezi kufanya kitu chochote, ndio maana wakuta viatu kama hivi nashikilia mkononi. Kwa hiyo unaweza kuwa unafanya kazi na nini huko na stress na nini, lakini you don't have to show up kwa watu wengine na all stuffs. Yeah, just
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba watu wa nje wanakubali sana hizi fashion ambazo unazifanya wewe.
unajua watu wa nje wanaamini ubunifu, hawaamini longorongo. Na wao hata ukiangalia, nimetumia akili, nimetumia muda,
Muda mwingi sana kutengeneza madudu kama hii.
mpaka kuteka red carpet yote sio kitu rahisi.
Na unategemea kila shughuli kubwa ama event kubwa yoyote lazima uvae tofauti na hii. Mara kwanza umekuja na majani, leo kwenye Miss Tanzania umekuja na hii style. Tutegemee utakuwa unakuja hivi hivi kushangaza watu au kuna style zingine ambazo tofauti na hizi utakuja nazo?
Bro, I'm fashion designer, I'm creative one. So mtegemeeni vitu vikubwa sana kutokea Gifted Hand ambavyo nitafanya mimi mwenyewe. Na kama mteja anataka kama hivi, mimi nafanya kwa sababu I'm looking for money. You understand? Nafanya, so wategemeeni hichi. Unajua kama mtu akiwa anakimbia, hichi ni una trot.
Ya kukimbia.
Una trot. Kwa hiyo wategemee vitu vikali na vikubwa.
Kuna ma fashion designer wengine ambao wanafanya kawaida tu kama kina Martin Kadinda, wakina Ali Mtula. Ushawahi kuwa check labda Wakakushauri au kuna vitu gani unaviangalia kutoka kwao?
Wanishauri kuhusiana na nini?
Unajifunza nini kutoka kwao maybe?
They are one of my washauri wangu wakubwa sana. They are one of my friend. They are one of my everything. Hakuna designer mkuu yoyote Bongo unayemjua ambaye mimi sina namba yake, ambaye hatuchati na ambaye hatuna ile relation ya kawaida. You understand? So they are one of my, kwa sababu wametangulia lazima niwacheki. Kwa sababu they are wako kule, you understand? Kwa hiyo lazima niwacheki, lazima na vitu kama hivyo.
Yeah, jina lako kabisa nani watu wakufuatilie?
Mimi naitwa Agnes aka Agnes Majani, leo Agnes Mdudu.
Agnes Mdudu Instagram,
Natumia the gifted hand underscore.
watu wakutafuta kupitia huko.
Exact.
Thank you Agnes Mdudu.